Jana nilipata fursa kukaa na viongozi wenu pamoja na wawakilishi wenu waliokuja pale ofisini kwangu, tukapata uteuzi wa watu kama wanne hivi ama watatu, pamoja na viongozi wa wilaya. Mlikuja ofisini kwa mkuu wa wilaya na baadaye wenzenu tukapata fursa ya kuzungumza nao. Mazungumzo ya jana yalitoka na mambo mawili. Jambo la kwanza, wenzenu tukawatuma kuwaambia kwamba waambie maafisa usafirishaji waendelee na majukumu yao na wapunguze jazba, kwa sababu kesho tutafanya mkutano. Kwa jambo la pili ilikuwa ni kufanyika kwa mkutano huu. Kwa nini tunaamua kukutana? Sababu tunazo. Moja, serikali inatambua umuhimu wenu katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Tunatambua sana. Serikali inatambua kwamba asilimia kubwa ya vijana walio chini ya miaka 35 na watu wazima ambao wamekwenda zaidi ya miaka 35 wamo ambao wanajishughulisha na shughuli za usafiri na usafirishaji kwa njia ya pikipiki. Lakini serikali inatambua kwamba biashara hii ya usafiri na usafirishaji kwa njia ya pikipiki ni mkombozi wa watu walio wengi wa chini kabisa wanaotegemea kwenda hospitali, wanategemea kubeba bidhaa zao, wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ndio wengi wanategemea pikipiki kusafirisha bidhaa zao kutoka shambani kwenda sokoni, kutoka sokoni kwenda shambani na kadhalika. Kwa hiyo nyuma yenu kuna watu wengi sasa hivi wanashindwa kufanya shughuli zao kwa sababu mko hapa. Hii ina maana kwamba usafiri huu kwa namna nyingine ndio unaotuwaisha hospitali tunaposhikwa na maradhi. Usafiri huu ndio unaotupeleka makazini mwetu kwa haraka kwenda na kurudi. Usafiri huu unatupeleka mashuleni na unatupeleka vyuoni. Usafiri huu ni tegemeo. Kwa hiyo sisi tunautegemea sana. Ndugu zangu, kwa sababu serikali inatambua umuhimu wa usafiri huu, ndio maana inaendelea kuruhusu kuingia kwa pikipiki kutoka nchi mbalimbali kuja nchini mwetu. Zinaendelea kuwepo kwenye maduka kila siku, zinauzwa, zinanunuliwa. Na kupitia usafiri huo, serikali imeweka utaratibu wa kulinda maisha ya wanaotumia usafiri huo, lakini kwa utaratibu maalum wa kisheria, kwa sababu utaratibu huu ni utaratibu rasmi na serikali inautambua. Maafisa usafirishaji oye! Sawa sawa, tumekubaliana tunaanza kushughulika na NIDA. Sawa sawa, nyosha mikono tuone kukubaliana. Sawa. La tatu tumekubaliana na katika kushughulika na NIDA, maana yake Jumatatu tunapata nini? Majina, si ndio? La tatu tumekubaliana, si ndio? La nne ambayo tumekubaliana sasa ni kwamba tunarudi barabarani, sawa sawa, kwa amani na utulivu. Tunaendelea kutii sheria zote, si ndio bana? Huku tunatafuta nini? Tumekubaliana hapo, sio na wasiwasi wanangu. Sasa.
Sikiliza au hawajanisikiliza? Umeelewa vizuri? Kama ulichomoa zile site mia ukaziweka mahali pale, kazichukue. Weka kwenye pikipiki yako. Sawa sawa. Orodha ya malalamiko yote tumeyapokea, na kauli ya serikali, hamtaona kitu kama hicho mlichokuwa mnakilalamikia kitatokea tena. Naomba tuendelee kusikilizana. Maafisa usafirishaji oye! Mwalimu wa VETA yuko hapa, tukakubaliana wapunguze gharama ile, na baada ya makubaliano wakaja na taarifa ifuatayo. Moja, na hii tutampa nafasi ya kuzungumza. Mafunzo yatakuwa shilingi 30,000 na fomu bure. Naomba nieleweke hapa, tunazungumzia tunatokaje kwenye changamoto. Sijui kama naeleweka vizuri. Ninachokifanya hapa, serikali kwa kushirikiana na nyinyi inakwenda kutoa suluhisho la kutoka kwenye changamoto. Kwa hiyo baada ya kuambiwa gharama ni kubwa hivyo, mara 55 mara 40, tukakaa nao na wamekubali kufanya 30,000 fomu bure kwa ajili ya kujiunga na mafunzo tena ya wiki moja, si ndio? Ni wiki hii wiki moja, na hiyo wiki moja sio kuanzia asubuhi mpaka usiku. Atakuja kutuambia ni muda gani unafaa. Na katika kipindi hiki tutakubaliana pia ili uendelee kufanya shughuli zako, ili uweze kuendelea kulipa madeni huku unatafuta nini? Leseni. Kwa hiyo tukubaliane kwa dhati. Tukubaliane kwa dhati. Kwa sababu sisi wote tuliopo hapa na hata wale ambao hawapo, hakuna mwenye mamlaka ya kusema peleka chombo cha moto barabarani bila ya kuwa na leseni kadiri unavyotaka. Kwa sekta hii ni muhimu sana kwa ustawi, kwa uchumi wa watu wa Kigoma. Sasa kwa sababu ya umuhimu huo, serikali inasimamia. Ndugu zangu, vijana wangu, nataka niwaambie, kwa mwaka 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba zimetokea ajali na ambazo zimesababisha vifo 42. 2023 Januari mpaka Disemba. 2023 hiyo hiyo 2024 Januari mpaka Disemba watu 50 wamepotea kwa ajali. Katika ajali hizo watu waliopotea kwa vifo ambavyo vimetokana na pikipiki waliokuwa wanaendesha, mwaka 2000 kwenye wilaya yetu 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba tumepoteza vijana 12 wanaoendesha pikipiki. Januari mpaka Disemba 2024, kwa maana juzi hapo, tumepoteza vijana 10 kwenye ajali za pikipiki. Hawa waliopoteza maisha maana yake 20 na ngapi? 22. Watembea kwa miguu waliokufa kwa kugongwa na pikipiki. Januari 2023 mpaka Disemba watembea kwa miguu 17 wamekufa. Na Januari mpaka Disemba 2024, naomba tusikilizane, tunazungumza vitu serious.
Amina, amina baba.
Tumeelewana vizuri?
Sema.
Januari mpaka Disemba 24 tumepoteza wananchi 16 watembea kwa miguu kwa kugongwa na pikipiki. Ajali zilizohusisha pikipiki ukizijumlisha 16 jumlisha 17 unapata 33 na zile 22 50 na ngapi? 55. Serikali isiyotimiza wajibu wake ndiyo inaweza kuacha bila kuliangalia swala hili kwa kusimamia sheria. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa sababu ya umuhimu wa sekta hii ya usafirishaji, tunayo kila sababu pia kusimamia, kulinda maisha. Ukiliangalia swala hili tunazo takwimu mpaka za idadi ya watu waliopoteza miguu na viungo na kadhalika. Lakini nataka nikuambie, ukiliangalia katika sura ya kawaida huwezi kuona uzito wake, ila siku likikukuta ndio utaona uzito wa jambo hili. Nimepata changamoto, nimepokea changamoto ya bwana anaitwa Anodi. Changamoto niliyopokea mimi kuhusu Anodi ni wakala wa taasisi fulani hivi, wanaangalia angalia hizi. Nisikilizeni, nisikilizeni. Unajua kila kitu kina utaratibu wake, lakini mimi nataka niwahakikishieni. Kwanza nimesema Anodi thank you, si ndio? Thank you, si mnajua? Haya, Anodi tumempa thank you, si ndio? Akatafuta changamoto nyingine. Maana yangu ni kwamba nisikilizeni, hamtamwona Anodi kwenye gari ya polisi, hamtamwona Anodi Kigoma. Nisikilizeni, tumepokea taarifa kwamba Anodi amewakera sana, amewasumbua sana, na sisi tunamwambia akatafute changamoto nyingine. Kwa hiyo Anodi hatafanya tena kazi anazozifanya hapa kwa tabia zake na kupanda panda magari ya polisi na nini.